Unasemaje hello kwanza na Italian?
Halo.
Hapana.
Halo si ni halo. La Italian ni aje?
By the way, Remi najua Spanish we.
Eh.
Hola, hola ni Spanish, ma hiyo.
Naita.
Grazie ni asante.
Ah, gracias. Gracias.
Hiyo ni thanks.
Oh. Hebu cheki cheki kwa hello.
Hebu tuone.
Lazima tuseme ni Italian.
Oh, ciao.
Ciao.
Ciao, Serie A.
Leo ni mambo na Serie A.
We are here. We have arrived.
Wanamaliza ligi yao inaisha
Aki wana inaisha Sunday. Tuseme tu kesho.
Friday.
Inaisha Friday juu ya Napoli na Inter.
Anyway, again it's your boy here Adebayo.
And it's your girl Chelsea back with your football dose. This time we have crossed the ocean. Ocean.
Tumevuka
We have crossed the ocean, the seas.
C.
Sea. Tumevuka sea.
Tumeenda Italy kidogo.
We are in Italy.
Unaonaje Italian League? Eh?
Imekuwa more competitive than hizi zingine.
Imekuwa by the way haijakuwa boring.
Hizi zingine zimerap mapema.
Imeenda to the wire.
EPL imeisha, La Liga.
Wanasema kana English imeenda to the wire.
Hey, I have a very good influence.
Hey. Hii imekuwa noma. Napoli 79.
Na Inter. Hebu ngoja kabla tuingilie, unataka nani ashinde?
Nataka Napoli washinde.
Mbona?
Nataka Napoli juu coach wao karibu ani-inspire nikuwe coach.
Alafu nini ilifanyika?
Way back nilimuona akicheza na Barcelona Camp Nou. Alikuwa anacheza ball from the back na confidence nayo timu yake. Nikajua Conte ni mkali. Na sasa Conte unajua Conte ndio coach wao. Ameshinda titles na Chelsea, si ndio? Ni coach mkali.
But unataka Conte, as I think this is with every coach, as long as unampatia ile support ana need. Hata nini si contract yake inaisha hii season.
Atafanya.
Amewaambia.
Na nani unaona nitumie billions na ajua nini?
Conte amepeana budget ile anataka na how big the number of players anataka kama unataka sign contract mpya.
Anyway,
Otherwise wajipange.
But unajua ni coach mkali. Ni coach mkali sana.
Chelsea tuko na ujinga, si players, si coach, tunaachiliaga tu watu.
Tena na Chelsea, tena na Chelsea, Serie A, tena na Chelsea.
But na mimi nataka Inter ishinde. On a normal day ningekuwa AC Milan, but hawako top 4, so we move.
Unataka Inter washinde?
But
Wanacheza na
Cagliari, Napoli watawafunga.
Cagliari. Napoli na Cagliari. So watafunga.
Hiyo ni game rahisi. Hata Como ilifunga Cagliari. Hiyo imeenda.
Ni unaona Napoli watashinda 3-0.
Mimi nasema okay, wanaweza kuwa kuprove point ile in case wa draw kwa goal difference whatever. But watashinda Cagliari, si game ngumu.
Watashinda?
But Inter na Como, no, Napoli watashinda 2-0.
Aya.
Inter na Como, and I cannot predict. Como wamekuwa wanashinda wakidraw, wanashinda wakidraw.
Watafungwa na Inter. Inter bado watashinda hiyo game 2-1.
Wajua Inter sasa wanajipangia finals za ile weekend nyingine.
It's a must. Wanajipangia, unajua afadhali ushinde ile kitu uko nayo. Usifikirie kitu hauna.
Wako 1 point behind. Na hawa yao ni almost assured win. Sasa hata it's fine.
Ni fine aje?
So,
Nini? Unajua usijipangie kitu hauna. Na mimi nakwambia hii game Inter pia itashinda. Napoli na Inter watashinda.
but sasa hiyo inamaanisha Napoli wamechukua wako na 1 point advantage.
Iko hivyo, iko hivyo. Iko hivyo.
Unaona,
Mambo iko tu hivyo. Lakini Inter hawezi kubali kulose game ati juu wanacheza Champions za final, wanacheza nini za they are playing hoping anything can happen.
but unajua Inter Napoli wa draw.
So lazima wajikaze.
Napoli wanaweza draw na Cagliari.
Unajua ni football. Sasa hao wanacheza ni sawa, ni sawa.
Cagliari wamefungwa na watu wengi. Na the
Sonata nini wamefungwa na watu wengi? Tottenham na jana walifungwa Man U. Anyway.
only big team recently imefunga Como ni Juve.
Nani wako na timu poa? Como wako na timu, wamekuwa na timu poa.
Wameshinda shinda, so
Sababu unaona kocha pia alikuwa timu gani? Unamjua ama nikukumbushe?
as anyway, mimi ni fan.
Unajua kocha wa Como?
Najua kocha Como, nataka tu ni mention, sisemi.
Usiseme mambo sasa iko hivyo.
Unspoken truths.
Sasa umekubaliana na mimi nini wanashinda?
Unspoken truths. Part of me, okay, kuna part of me naiona as a fan, nataka Inter ishinde.
Wewe unataka Inter ishinde.
Although nataka washinde pia Champions League. Sasa ina double.
Aya, hata umenikumbusha.
Sasa inakata cross.
Unamka uliniuliza mambo ya Gilmour.
Billy.
Ako timu gani? Ako Napoli.
Hata Lukaku amekuwa, it's very unfortunate.
Niliona. Uliona? Na utaki washinde, wacha washinde.
Tuko na ujinga mingi. No, personally, I think at this point Chelsea wanafaa kukaa chini watengeneze, unaona vile unajiambiaga dream lineup yako.
But nini wamekuwa wakishinda? Kina Inter wamekuwa wakishinda hiyo league sana.
Alafu inakuwa watu washachezaga. Sisi kila mtu mzuri bado anacheza, ni kurudisha tu, hataki kurudisha, ni nonsense.
De Bruyne amekuwa sina Salah wote.
Hapana, watu ningerudisha ni Hazard, Lukaku, Rudiger.
Na Hazard aliretire.
Hazard ako Uarabuni.
Alifail.
Alifail, amenona, hawezi cheza ball sasa. Alifail huko Madrid.
Really wait. Madrid alienda, mi personally akienda Madrid nilisema anaenda to squad imejaa star power.
Bas alikuwa star, but alikuwa star.
Hata pata alikuwa star, alikuwa na ile zile games alicheza, alikuwa na make difference, but it's not the same way alikuwa na shine Chelsea. Chelsea kuna game alikuwa anze, hapana. Yaani ilikuwa all eyes on you. The same way sahi ni for Arsenal ni Saka, for Liverpool ni Salah.
Arsenal hakuna Saka yoyote. Arsenal ni team. Nyinyi ndo Palmer. Chana na sisi bana. Sisi ni team.
Sisi kuna game Palmer kucheza na tulishinda bado.
Ah, hujanipatia, unaonaje Napoli wanachezaje
Watashinda actually, hata sioni Cagliari wakifunga.
Ah, nasema Inter.
Napoli atashinda 2-0.
Inter.
Inter, Como wanaweza funga. Si team ya kulala hivyo. So 2-1 wakishinda, but kuna very good chance inaweza enda draw wakianticipate ati wako na full week of training ya Champions League.
Aya, again. Tukitoka hapo kwa team zinashinda league. Unajua pia kuna team zinataka si relegation, tuanze kwa tuende kwa top 4.
Relegation.
Top 4 unaona kuna Lazio wako 65, Roma wako 66, Juve wako 67.
Juve ndo wamenishock kwa wote.
Kwa nini? Hawajakuwa na season poa.
Kuna time ulikuwa ukisema Serie A kitu ya kwanza inakuja kwa kichwa ni Juve.
Unasema Juve.
Juve wako number 4, wamepitwa na ni Atalanta ama unasema Atalanta?
Mambo sasa mambo uchange. Mambo uchange. Atalanta.
Atalanta wamepita na sina tena point moja mbili, points karibu sita.
Mambo uchange tu hivyo.
But Roma pia wameponea juu Inter wamefika final.
Venye huko kwingine mnajisifiki ndio mambo change, mambo change. Hata kuna time tulikuwa tunaongea, kuna mwalimu alikuwa anasikia ile timu yangu. Anyway, sasa pia Juve wanafaa ku step up. Sasa wanaweza kosa kucheza Champions League.
Lazio wakishinda.
Unajua Lazio unaona
Game yao ya mwisho ni nani Lazio? Wanacheza Lecce.
Lazio wanacheza na Leeds.
But Lecce wana fight for relegation.
Wana fight for relegation.
So hiyo ni game ngumu.
Sana. Si nakwambia pia ni kuna mtu anataka kushuka, masponsor ataenda.
Juu Leeds hawataki kushuka.
Ukishuka sponsor anaenda.
Unaongea hivyo juu Chelsea hatuna sponsors next season ama unasema nini?
Na nini? Hii jina unaisomaje hii? Ndio Italiano hii.
Venezia.
Venezia. Venezia pia kwa relegation. Wanacheza na Juve.
Venezia wanaweza shinda, wako home.
Si unaona pia unaona hiyo ligi ya watu wanasema ni watu wanasema ni Farmers League but imekuwa interesting sana.
But Serie A imekuwa interesting this season. I think tu EPL iko na spotlight kubwa. Na okay, zote ziko na history but EPL iko na the biggest spotlight.
Ama ni vile wana nini sana, wana advertise sana EPL.
Serie A ni interesting. And it changes.
Ndio tunaiona sana. Tuone hizi league zingine. By the way, nafaa pia tuanze kuona hizo masiria.
Hata hizi sijui za Poland, sijui Norway, kwanza ni hiyo jina nimesahau ya ligi ya Norway. League zao ni competitive. Juu sahi this time the biggest leagues, La Liga, Barcelona walikuwa confirmed lini.
Kweli? Hii ndio imego to wire na nasikia pia nini?
Liverpool walikuwa washaenda. PSG walikuwa wameenda.
Pia nini ilikuwa interesting hata sijui mbona ku nini ma viewers wetu ya Netherlands. Pia ilikuwa interesting sana. PSV pia walishinda.
Unaona hizi leagues zenye watu waangalia.
Sasa unaona kwa hii nini ya hii top 4 ya huko Italy. Unaona nini ndio wanacheza na Torino. Lazio, Roma wanacheza na Torino.
Roma wanajua wamepata, what do you say?
Au ndio hiyo ndio game rahisi, hiyo ndio game itakuwa game rahisi. Unaona game ya Inter, game ya Juve,
Na
Lazio na Roma. Hizo timu zinang'ang'ania hizo top 4. Game ya nini ndo rahisi? Game ya Roma. Juu Roma wanacheza na Torino.
Torino
Torino wako number 10.
11.
So number 11. They have nothing to lose.
But unajua kutoka na mmefunga timu kubwa inakuwaga ending mzuri. Como pia ni namba 10 na hakuna kitu wanapigania at this point.
Umefunga timu kubwa.
But wanaweza draw na Inter ama kufunga Inter just to prove a point.
Anyway, it's true. It's true.
So hapa
It's true. Afu Inter wako away. Si ndio?
Imagine Napoli wako home. So it's not fair.
Ni league unaona ni fair juu ligi fixture ilipangwa ligi ikianzia timu kitu imekuwa sahi. It's not fair, wangeshinda hii league mapema.
But Lazio wanaweza shinda wakuje qualify Champions League. Juu nakumbuka game ya Lazio na Inter, funny enough walidraw.
Lazio. Hizi timu za relegation.
Walienda 2-2. Lazio ilihold Inter.
Lazio wamekuwa na timu poa, wamekuwa na timu poa sana. Wamekuwa na season poa.
So sahi Inter as much as nataka mshinde, statistically kai vizuri. It is not in our favor.
Hii iko kwa favor yenu.
But huko chini Venezia ya nani?
Hujanipatia kwanza prediction yako ya Lazio anacheza na ndio Roma Lazio anacheza na Leeds.
Lazio wanacheza na Lecce
Leeds wako namba?
17.
So unaona?
Wasiposhinda kuna very good chance wanaweza shuka.
Na unadhani utashinda Leeds virahisi?
But Lazio si timu pia rahisi kufunga.
But pia kucheza na watu they have everything to lose.
Ni game ngumu.
It's a dangerous game.
Unaona katikati ya Lazio na Juve, moja itatu surprise.
Afadhali Lazio in surprise.
Eh?
Lazio washinde juu.
Si unaona hizo timu zote wanacheza timu ziko relegation zote.
Part of me na feel
Lazio wanacheza na timu iko relegation, timu iko relegation.
Juve wanacheza pia na ni teams wanapiga in the same spot.
Sasa nimekuambia katika, na tutarudi kwa hii video, katikati hizo timu mbili moja itatu surprise, watafungwa na hiyo timu iko relegation.
Sijui kama hii ni kukua dark ama kukua spiteful.
Na ni Juve.
Naona ka Juve hii season wangemaliza number 6, washike masikio kwanza ndo warudi form.
Watafungwa. Sawa. Mimi naona Juve watafungwa 2-1 hiyo game.
2.
Lakini pia watajikaza. Ni game ngumu hizo predict. Ni game ngumu sana. Ni game ngumu. Ni game ngumu. Yaani ni interesting.
Hizi zile game huwezi kabet.
Inafaa tuzi hizo ni game tunafaa kwa. Lakini kwa books kila mtu anajua
Napoli imeshinda. Tujue na watu za confirm. Personally mimi naweza sema ni confirm because Inter ku come back 1 point behind.
top 4. Top 4.
The only trick ni between number 4 na number 6 ni anyone's game. So Juve, Roma, Lazio. But I feel Roma wamefanyia kazi. Juve wame relax.
Nani?
Juve wako na capability ya kumaliza number 1. Mbona si hao wana? Unajua ingekuwa sasa battle of 1 2 3 kila mtu ashindania number 1.
Uko na capability lakini sasa leo UTBD ni noma.
Are you sure?
Aya, alafu unaona nini tena? Unaona huyu coach by the way lazima tena tummention.
Nani?
Coach wa Roma, Ranieri. Alichukua timu kama iko namba 17. Sasa anang'ang'ana na top 4.
Yeye ndo amewainua.
Amewainua sana. But ni coach experience sana. So tena hiyo ni added advantage kwa Roma. Unaona watamaliza top 4.
So unajua atajua kitu ya kufanya.
Anajua kitu wanafanya. So unaona Roma itashinda. No, mimi naona Roma itashinda. Mi team naweza sema niko sure. Yaani team naweza waekea bet mimi kama niko bet. Ni nani? Napoli na Roma kwa hizo Serie A. Hizi majuve na hizo timu ziko nini? They have nothing to lose, hizo wana fight relegation. Ni game ngumu ngumu sana. Ngumu sana.
Atalanta wanacheza na nani hapa hapo? Wamekaa comfortable Parma.
Atalanta lakini sio washa qualify. So wanakuwa na Parma. Lakini sio washa qualify yao, wako safe.
Au hata Inter wako safe, Napoli wako, yani number 1, 2 na 3 wako safe. Juve ndo wako at risk.
Juve, oh, sorry.
Juventus.
Okay, sorry. Sorry. Okay, Juventus. Juventus, as you say, wako kwa shida kubwa sana.
Na mimi yani ile ndio iwaamshe, wacha wacheze namba, wacha wamalize number 6. Wacha Roma na Lazio waende Champions League.
Kweli, Roma na by the way mi nataka Roma washinde.
Aki. Juve wana need kuamka.
Roma washinde juu ya coach wao.
Juu ya coach pekee.
Ama watu wa mbali alafu ni mzae na respect Jobanadu.
Lakini ulikuwa sawa Ancelotti akitoka Madrid.
Wame work hard.
Experience.
Niko sawa, niko sawa. So unaona huyu ana perform.
Mi kitu mostly nafanya nataka Roma ishinde Dybala kwa huko.
Dybala kwa Roma. Pia sasa retire. Cheza sana. Nianza hata mbele yangu na mimi nisha retire atacheza na crutches.
Wewe unajua ulitaka mapema, kwa hivyo wewe hatuwezi kutumia kama baseline
Atacheza na crutches. Anyway, by the way alikuwa ni talent kubwa sana Dybala.
na El Shaarawy. So wacha washinde.
Wacha washinde. So mimi naenda na Roma 2.
Mi hapa sasa sita predict ya nini? Ati sita predict ya mabao, na predict vile top 5 itaisha.
Roma atashinda 2-0.
Napoli, Inter, Atalanta, Roma, Lazio, Juventus. Itaisha hivyo. Sisemi magame.
Sasa mimi Roma 2-0.
2-0.
Roma 2-0.
Unaona hao wengine wakifunga.
Roma atashinda 2-0. Alafu Juve 1-1.
Watadraw.
1-1.
Hapana.
Lazio watashinda 1-0.
Lazio wanacheza team literally wana fight for their life.
Watashinda 1-0. Juve ndo watadraw 1-1.
Mimi naona hivyo wanaweza funga.
Anyway.
That is our take on Serie A. Account kama mfuati, you know the history of some of these teams. Tuambieni mnataka nani ashinde. Ama vile mfanye kama mimi, your ideal top 5.
And top 4.
Watu wanaenda kufunga 5.
Top 4. Usijiko top 4. Hawa ni waini.
Mbona tunaangalia 4 peke yake na number 5 pia ni Champions League.
5 aendi huko ni England, juu si mimi na nini juu Arsenal na nini huko ni England.
Inter wako finals, wamequalify, wamepatiana spot extra.
Oh. Na Inter na Arsenal inasaidia watu.
That is what happens.
Arsenal pia ingekufa ile upande mwingine.
Ni mimi tunasikia uchungu wa Arsenal ikikuwa compared na timu za maana.
Arsenal ingekufa. Kitu mbaya ingefanyika, Arsenal wangekuwa timu mingi sana. Anyway, top 5, si ndio?
Aston Villa walikuwa wametuingia.
Anyway, top 5. Watu wangu, mambo yote iko hapa Mpira 90 plus, please.
Follow, like, subscribe. Tunawapenda sana.
Tunashukuru. Bye guys.
Bye.